Kabla ya dunia, kabla ya muda, kulikuwa na giza na utupu, lakini Mungu tayari alikuwepo. Biblia inasema Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapa ndipo kila kitu kilianza. Nchi ilikuwa tupu, giza kila mahali, lakini Roho ya Mungu alikuwa juu ya maji. Hii inaonyesha hata kwenye machafuko Mungu yupo. Mungu akasema, iwe nuru, na mara moja nuru ikaingia. Giza likapoteza nguvu yake. Hapa kuna siri kubwa. Mungu habishani na giza, analeta nuru, na nuru ikija, giza linaondoka. Mungu akaanza kupanga dunia kwa utaratibu. Akaumba mbingu, akatenganisha maji, akaifanya nchi kavu ionekane, uhai ukaanza kuonekana. Ardhi ikatoa mimea na miti, kisha akaweka jua, mwezi na nyota. Kila kitu kilikuwa na kusudi, hakuna kilichotokea kwa bahati mbaya. Bahari zikajaa viumbe, anga ndege, na dunia wanyama. Lakini bado kulikuwa na kitu kilikosekana. Ndipo Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mwanadamu akawa tofauti, amebeba sura ya Mungu. Mungu akamfinyanga kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, na akawa nafsi hai. Mungu akaangalia kila kitu, akaona ni chema sana. Kila kitu kilikuwa sahihi. Kama Mungu aliumba kwa neno, basi neno linaweza kubadilisha maisha yako. Asante kwa kusikiliza. Follow CharismaTV Instagram, Facebook na TikTok. Subscribe YouTube Charisma TV. Karibu kanisani Tabata Kifuru kwa Prophet Simon Charisma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0718 646 364 au 0682 599376. Wote mnakaribishwa.